Billahi shay'a. Unwani ya mada yetu leo insha Allah itakuwa baiti jannati, nyumba yangu ndiyo pepo yangu hapa duniani. Ukiwa mzee, nyumba yako ilikuwa pepo yako hapa duniani. Na mara nyingine unaweza kusikia maneno haya watu wanayasema, mwenzetu huyu ana pepo ya dunia huyu, mashallah, Mungu amzidishie. Mwingine utasikia wanasema huyu nyumba yake jahannam. Mwingine anaweza kusema kwangu mie jahim au saqar, wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Na kama wewe ni kijana bado hujaoa, tunakuambia kwamba unaelekea kwenda kuoa, lakini nyumba yako ndiyo pepo yako ya dunia. Kabla ya kwenda huko katika pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu ndani yake, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kama wewe ni mwanamke, jua kwamba hiyo nyumba yako ambayo umewekwa na mumeo ni pepo yako hapa duniani. Furaha unaipata pale, kheri zinapatikana pale, na mambo ya kukufanya wewe utulie, sakan alhaqiqi walmadi inapatikana pale. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye nyumba yake haikuwa ni pepo yake hapa duniani, huyo anapata tabu, huyo anapata shida. Na tumo miongoni mwetu ambao tunaburudika, tunafurahi pale tunapokuwa nje ya nyumba zetu, lakini tunapokuwa ndani ya majumba yetu furaha inapotea. Inamaanisha hii nyumba kwako wewe haijawa kwamba ni pepo yako hapa duniani, ni bustani lako. Man lam yas'ad fi baitihi falan yas'ada fi ayi makanin akhar. Kama mtu hana furaha nyumbani kwake, awe mama, awe baba, awe kaka, furaha nyumbani kwake imetoweka, imekimbia, inafukuzwa, haipatikani. Kama hajafurahi, hajakuwa na kheri katika nyumba yake, hiyo furaha haiwezi kuipata mahala pengine popote. Na kama ataona anapata furaha mahala pasipokuwa nyumbani kwake, basi ni furaha ya kudanganya. Waman lam yuhibbahu ahluhu falan yuhibbahu ahad. Kama mtu hajapendwa nyumbani kwake, hawezi kupendwa na mtu mwingine. Na akiona nyumbani kwake hapendwi, anapendwa nje ya nyumba yake, ajue kwamba wale wanaompenda wanamdanganya, kuna kitu anataka kwake. Na siku kikipotea, kikitoweka, watakuwa pia hawampendi, hawamtaki. Albaiti jannati, nyumba yangu ndio pepo yangu. Kwa hiyo kama haijawa pepo bado fursa unayo ya kuitengeza hii nyumba ikawa pepo. Kwa nini nasema nyumba pepo? Al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Dari al-Hijra radhiyallahu anhu, anasema watu walioipokea historia yake na kuishi naye, alikuwa ameandika katika jumba lake, alikuwa akiishi katika jumba kama mfalme. Imamu Malik ni katika ulama ambao walikuwa wakisema az-zuhdu fil qalb, zuhudi iko katika moyo. Alikuwa akiishi tofauti na wanachuoni wengine. Ukifika nyumbani kwake utafikiria nyumba ya mfalme, lakini ucha Mungu hauwezi kupotea hata mtu akiishi katika nyumba ya fahari, maadamu ucha Mungu katika moyo wake. Mtume anasema attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Jumba lake alikuwa ameandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, ameandika katika mlango wa nyumba yake. Unajua hizi aya zina message, zina risala. Ndio maana utaona katika misikiti, baadhi ya misikiti utaona kutani mmeandikwa innama ya'muru masajid Allah, au katika mihrab kullama dakhala alayha Zakaria almihrab. Utakuta ayat zimeandikwa hata katika Masjidul Haram, Masjidu An-Nabawi, utakuta ni message fulani zinazolingana na kile chombo. Na hata sisi huwa tunafanya katika majumba yetu, tunaandika hadha min fadli rabbi. Jamani, Mungu ananipenda, amenipa jumba kubwa kama hili, mwenyewe ukaeka pale. Gari yako nzuri ukaweka stika hadha min fadli rabbi, japokuwa humalizi ukasema liyabluwani aashkur am akfur, japokuwa humalizi kwamba Mungu amenipa anitizame nishukuru au nitakufuru, humalizi, lakini unaweka pale unasema Mungu ananipenda.
Imam Malik ameandika nyumbani kwake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Lau ukiingia nyumbani kwako, kwa nini husemi ma shaa Allah katika pepo yako hiyo? Jannatuka baituk, baituka jannatuk, nyumba yako ni pepo yako, ni bustani lako. Kwa nini usemi masha Allah unapoingia katika nyumba yako ukaanza kufurahika, ukaona mtu akiingiza mguu wake tu katika atabatababi yurafrifu nuran wa farahan, kwa sababu anaingia peponi kwake. Ndugu zangu, alipoulizwa Imamu Maliki, hii aya inahusiana nini na nyumba yako? Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, ma hiya alilaqatu baina hadhihi wa dhak, kuna uhusiano gani? Akamwambia hamujui, lianna dari fi dunyaya jannati, hapa duniani hii nyumba yangu ndiyo pepo yangu, hapa ndipo ninapotulia. Peponi Mwenyezi Mungu ameandaa huko, kuna mito, maji, pombe, maasali, maziwa. Hapa nyumbani kwangu zipo aina mbalimbali za neema Mungu amenineemesha. Ipo asali, yapo maziwa, yapo kwa mengine ambayo Mungu ametuharamishia hapa, kule yapo. Kuna mambo hapa yanafanana na kule. Kule Mwenyezi Mungu ametuandalia aina mbalimbali ya matakia, vikalio, mazulia. Allah anasemaje? Sururun marfua wa akwabun mawdua wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha, yote yako peponi. Na jumba lake alikuwa akiweka vitu mbalimbali vya thamani. Utaona hata wafalme wale Bani Abbas walikuwa wakimzawadia, akiweka vitu vile katika nyumba yake na akipokea zawadi na hadaya, jumba la kifahari. Anasema huko peponi kuna khadama, watumishi, na nyumbani kwangu watumishi vile vile wapo, watumishi wazuri. Lakini watumishi wa peponi wasema wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Hao watumishi ukiwaona utadhania lulu, watumishi wa peponi. Kama mtumishi kama lulu, je, bwana mwenye kutumikiwa atakuwaje? Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Na nyumbani kwangu watumishi wapo, wananitumikia, wananifanyia kazi zangu, na watuma wakienda mbio, wanarudi wakienda kwa ajili yangu mimi. Hapo kuna thamarat shatta anwa shakli, kila aina. Na peponi vile vile kuna shabiha ni ya mambo ya hapa duniani. Kikubwa zaidi kule peponi Mwenyezi Mungu ametuahidi kuna wanawake wa peponi, hurul ain. Na nyumbani kwangu yuko mwanamke mzuri, mke wangu, yeye ni mke wangu, ni hurul aini wangu katika pepo yangu ya dunia. Tizama mushabaha wa pepo ya dunia na pepo ya kule, japokuwa huwezi kuweka ilaka, walillahi almathalu al'a, na mambo yake ni makubwa. A'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo hakuna mtu mwenye kujua ilivyoundwa na ilivyopambwa na thamani yake ilivyokuwa kubwa, isipokuwa mpaka ukaingie kule. Lakini hapa nyumbani katika hii dunia, pepo yako ndugu yangu Muislamu ni nyumba yako. Sasa niulize swali ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika sisi anapata furaha katika nyumba yake? Ni wangapi katika wanawake wanapata furaha katika nyumba zao? Ni wangapi wakiwa nje wanatamani warudi nyumbani? Tupo miongoni mwetu ambao ukishatoka unasema mimi Mungu anijalie hata nisirudi tena katika nyumba hii, iwe mwanamke mwanamme. Maana nasema ile nikiamua tu kusema narudi nyumbani, roho inaanza kupasuka, inapiga mapigo yanakwenda kushoto kulia, kwa sababu amesema anarudi nyumbani. Ina maana hakuna kheri huko. Na wanasema ulama, amanu tariq, khairu tariq, njia nzuri, njia bora, njia ya salama kabisa ambayo haina matatizo, tariquka ila baitik, ni nyumba, ni njia ambayo unakamata unaelekea nyumbani kwako. Aslamu tariq.
Njia salama kabisa kuliko njia zote ni ile njia ambayo tayari ukianza kukamata, kama unakaa huku, ukianza kukamata kuelekea huko tu, ile ndiyo njia salama kuliko zote. Ukiona njia nyingine yoyote isipokuwa hiyo, mwisho kunawezekana kukawa hakuna salama na kukakuletea matatizo makubwa ambayo kwa dakika 5 tu yanaweza kukurithisha matatizo ukajuta mpaka kutoka kwa roho yako. Lakini njia iliyokuwa ya amani na ya salama ni njia unayoelekea nyumbani kwako. Sasa ni wangapi tunapata furaha katika majumba yetu? Ni wangapi tukikaa nje ya majumba yetu tunawaza tutafika saa ngapi katika hayo majumba? Bali tunaomba hata safari yangu sasa hivi nataka nichukue kama miezi 5 6, mpaka nyumbani wanakusahau, kwa sababu hakuna heri kule, wala hutaki kusikia habari za nyumbani. Unasema sasa naenda kujipumzikia huko. Unaenda kupumzika nini? Unakerwa pale nyumbani, kuna matatizo mengi yanakusibu, hakuna furaha. Inakuwaje nyumba inakuwa jahim badala ya janna? Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, saada fi arba'ati umur, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya mwanadamu. Ni mambo yepi hayo ya Rasulullah? Anasema almar'atu salihah, mwanamke bora na pia mwanamme bora. Mke bora na mume bora ni katika saada, ni katika furaha, kwa sababu wao ndio wanaitengeza ile pepo. Sasa jumba, ndugu yangu Muislamu, hata liwe jumba la vioo, lakini mume aliokuwa pale ni mume afriti kushinda jini, ile nyumba itakuwa haina thamani. Na kuna watu wengine wanadhani kwamba mke wake amemtoa huko shamba, alikuwa anakaa katika nyumba za matope, amemleta hapa mjini, amemweka katika jumba la kifahari. Sasa anamshangaa huyu mwanamke, huyu mwanamke aina gani? Anatoka kwao huko mwenyewe kilaa katika vibanda, sasa hivi kapata jumba kama hili, bado tu hajatosheka, anataka nini? Muulizeni huyu ana shida gani huyu? Kumbe hajui kwamba kuna kitu kikubwa kuliko hicho anachokifikiria. Kwao yule alikuwa akila kama unavyomlisha hapa, kwao akilala hata kama katika nyumba ya matope kama anavyolala hapa, kwao alikuwa akivaa kama anavyovaa hapa, kaja hapa kwako kuna mambo mengine anahitaji huyu. Shabab, hapa mnisikilize vizuri, ni pointi kubwa, kwa sababu baadhi ya vijana wanasema mke wangu alikuja hapa na kilo 45 tu, sasa hivi ana kilo 80, anakula bure tu, mambo yake super, hana matatizo yoyote. Huyu kwao alikuwa kila pia, na mara nyingine kwao alikuwa anakula vizuri kuliko unavyomlisha wewe, na mara nyingine kwao alikuwa anavaa vizuri kuliko unavyomvisha wewe, alikuwa analala mahala pazuri kuliko unapomlaza wewe. Hicho wafahamu watu. Hakuja pale kwa ajili ya kula wala kuvaa wala kwa sababu ya kulala tu, kaja pale kwa sababu ya kutafuta furaha ya maisha yake na pepo ya dunia. Wewe unatakiwa umpe mwenzako pepo ya dunia, naye akupe wewe pepo ya dunia. Muwe mnaleana, mnatengeza nyumba yenu kuwa pepo ya dunia. Kama nyumba haijawa pepo ya dunia, fuatilia mambo yatakayoifanya hii nyumba kuwa pepo ya dunia. Na yapo mambo ambayo yataifanya nyumba itakuwa tulivu, itakuwa mtu akitoka anaikumbuka nyumba yake, hawezi kukompea kitu chochote kingine na nyumba yake. Akitoka hamu yake, furaha yake, akiweka mguu wake katika atabatababi baiti peke yake. Kuna vitu vinafanya ile furaha inakuwepo na kuna vitu vinafanya furaha ile inatoweka. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta furaha, ukiona nyumba yako haijawa pepo, jitahidi kumhamisha shetani katika nyumba hiyo. Shetani anafanya maskan katika nyumba zetu, na Mtume anatuambia alipita katika nyumba ya Bani Ansari wengine akawaambia, ya bani fulani, laqad akhraja Allahu ash-shaytana min baitikum biibadatikum fala tuidu. Sikiliza hii message ya Mtume, anaambia enyi watu wa nyumba hii, Mungu alishamtoa shetani katika nyumba yenu kwa ibada zenu, musije mkamrudisha tena. Nyumba akiwepo shetani abadan haiwezi kuwa janna, itakuwa jahim. Hata umlete mwanamke ametengezwa na lulu, lakini maadamu hakuna ibada pale, shetani akitawala nyumba ile haiwi janna.
Hata aje mume kutoka katika sayari nyingine, maadamu nyumba ile amekaribisha shetani, itakuwa vurugu hazishi, mapambano kila siku. Mwanamume akisimama na panga, mwanamke kasimama na shoka, ambia karibu, sogea uone cha moto. Huyu akilala upande huu, huyu analala upande wake, hawagusani, hawacheki, hawatabasamu, lakini kila mmoja hapo akitoka amekamata briefcase yake, akitoka furaha inaanza akiwa nje, na yule kamata handbag yake akichatoka furaha yake ni huko nje. Wote wanafurahi wakiwa nje na mambo yao, lakini wakirudi pale kila mmoja kanuna upande wake, sura inamshinda mwenzake kwa hasira. Mwanamume anaonekana maskani kule na wenzake, unamuona anacheka kicheko cha hali ya juu, furaha yughamiru wajha, huko anacheka, lakini akishaingia nyumbani tu furaha yote inakimbia. Utadhani pale ndani imeandikwa haramun alaika an tadhhaka fi hadha albayt, ni haramu, marufuku kucheka katika nyumba hii. Vicheko huko huko. Kwa nini unafikiria ndugu yangu nyumba hii haijawa pepo bado? Na kuna watu wametulia. Sasa unafikiri mashaallah, huyu ni mtu wa indoors tu, maanake ni mtu wa ndani ndani tu, mtu wa nyumbani nyumbani tu. Kwa nini anafurahia? Kwa sababu kuna mambo yamemtuliza pale. Isikilize hii hadithi ya Ummu Zar'a. Ni hadithi maarufu katika vitabu vya sira, vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh. Wanawake 11 waliitana mkutano, wakasema, jamani, hebu tuhadithie mambo ya majumba yetu, tusifiche kitu. Kila mmoja aeleze nyumba yake iko vipi bila ya kuficha. Wakasema sawa, wakakusanyika. Bibi Aisha anasimulia, anamsimulia Mtume. Mmoja alisema katika wale wanawake, zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Walisema kwa njia ya kimashairi au nathr, walikuwa mafasaha. Naam, anasema mie mume wangu akiingia kama chui, akiingia nyumbani ana tabia kama za chui. Chui ni katika aina ya wanyama wapole, mataiga hao, sio washari, na vile vile wanapenda sana kulala na wanaona haya sana, sio wachachari kama vile wanyama wengine. Sasa huyu mwanamke anamsifu mumewe kwamba yeye mume wake ni hayii, ni mtu mwenye haya, na mtu mwenye haya huwa ni makarimul akhlaq. Hawezi kumtukana mwanamke, hawezi kumpiga, hawezi kumsumbulia. Akasema ulitoka kwenu umekonda, umekuja hapo umenona. Hasemi mambo hayo kwa sababu ni hayii, na haya ni katika khuluqun karim. Idha qalla ma'ul wajhi qalla haya'uhu wala khaira fil wajhi in qalla ma'uhu haya'uka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li al-karim haya'uhu. Ukiwa na haya hifadhi tabia hii. Walisema idha ma lam tastahi fasna ma shit, kama huna haya fanya upendavyo, kwa sababu utafanya kila kitu unachokiona. Hata Qur'ani imemsifu binti wa Shuaib, kasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Haya basi, anasema zauji idha dakhala fahid, akiingia ndani ya nyumba ni kama fahad, analala sana, anatulia, ni mwenye haya. Wa idha kharaja asid, lakini akitoka ni kama simba, hataki mzaha, na wakati wa vita hataki upuzi, na huko nje anakuwa mkali, lakini nyumbani anakuwa mpole. Ndio watu ukiwaona wengine mbele ya watu wengine ni wakali nje nje, lakini ukimwona namna yuko mbele ya mke wake, ndiye lakini yule ndiye nao. Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbona mashashari yote yamekwisha mbele ya mke wako, sasa niwe mkali mbele ya mke wangu? Kuna mambo nitayakosa. Lazima niwe rahim, niwe karim, niwe hayii ili nipate pepo ya dunia. Basi anasema wa idha kharaja asid, akitoka kama simba, anachukua tabia za simba. Wala yasalu amma ahida, na wala haulizi kilichobaki, haulizi nyumbani. Maanake anamsifu kwa tabia ya ukarimu, kwamba hata akiniacha pesa za matumizi anakwenda zake, akirudi haulizi, leo nimekupatia 20,000 zimebaki ngapi? Umetumia ngapi? Na tupo miongoni mwetu wengine tunaenda wenyewe marikiti, sokoni, tunaenda wenyewe, hatutaki hata kumpa hela mwanamke.
Hawa wanapoteza pesa bure. Unaenda mwenyewe unachagua. Alafu wengine hata samaki ukinunua unawahesabu 1, 2, 3, 4. Ole wako apotee mmoja hapo. Mbona upiki mwenyewe basi? Unakuja unauliza, akiwa anasema la, mume wangu akiniachia pesa ananiambia keep change. Mambo mengine utatumia. Hii ni tabia ya akhlaq karima, japokuwa usiwe laini sana hivyo. Maana kitu chochote anasema idha balagha ala haddihi inqalaba ala dhiddi, kitu chochote kikipita mpaka kinageuka. Wazungu wanamsema, wanasema too much of something is poisonous, kitu kikizidi sana inakuwa sumu. Wewe usiwe unaachia achia sana hivi, lakini tabia ya ukarimu iwepo pale nyumbani. Basi anasema wala yasalu amma ahida, haulizi imebaki ngapi, umetumia tumia vipi. Anajua na huyu ana mambo yake, atataka kununua hivi, atataka kufanya hivi, vitu vingine anamwachia. Ubakhili mwiko hapo. Walikuwepo watu mabakhili hata wakati wa Mtume. Mtume aliwahi kushtakiwa. Yuko bibi mmoja alikuja akamwambia Rasulullah, inna aba Sufyana rajulun shahihun la yu'tini ma yakfini wa waladi min mali. Ya Rasulullah, Abu Sufyan bakhili sana, hanipi kinachonitosha katika mali mimi na watoto wangu, ina maana anachotupa ni kidogo. Anashtaki ya Rasulullah, nifanyeje? Mtume akamwambiaje? Khudhi ma yakfiki anti wa waladiki bil ma'ruf. Kama hali ndo kama hiyo, ukiziona mahala popote kazieka kazificha, zichukue utumie na watoto wako, lakini kwa wema. Kwa wema. Sikilizeni wanawake, kwa wema. Watu wasije wakasema shekhe kashatoa green light, sasa watakoma, maana tutawaibia. Hii ni kesi maalum kwa watu maalum, maana wengine ni wakarimu waume zao, huna haja ya kuchukua chochote katika mali yake, ukitaka anakupa. Kwa nini uibe au kwa nini uchukue? Lakini huyu alikuwa hatoi haki, watoto wanakufa njaa, watoto hawatosheki, na yeye kabania na anazo, sio kwamba hana. Na Mtume akamwambia khudhi ma yakfiki, chukua kitoshacho. Yani leo katoa 5,000 wakati ilikuwa inatosha 10,000, wewe ongeza nyingine 10,000 kama umeiona mahala popote, kwa wema, kwa njia nzuri, usifanye fujo, kwa sababu nyumba ile itakuja itabadilika, atakutwanga talaka siku nyingine bila ya matatizo yoyote, itakuwa matatizo. Kwa ajili hiyo anasemaje? Wala yasalu amma haid, haulizi kilichokuwa kimebaki au alichoahidi. Mwingine akasemaje? Zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu. Anasema mume wangu mimi ana tabia chafu, mbovu, mbaya, tabia ambazo haziridhishi pale nyumbani. Huyu mwanamke anapata shida, na nikizungumza hizi tabia zake akisikia atanipiga talaka, utallaqu, najua nitaachwa tu. Wa in askut uallaqu, na nikikaa hivi hivi sijasema ndo nishakuwa nimetundikwa, la hiya mutallaqa wala hiya mutazawija, hajitambui ana mume wala hana mume, yupo tu mwanamke huyo amemtelekeza, haulizi haki yake, hampi haki zake, hamtumikii. Basi anasema wapo wanawake na tupo miongoni mwetu watu, utasikia mwanamke analalamika, anasema mume wangu na miezi mitatu minne hajawahi kuniuliza, na yumo humo Bujumbura, anakwenda akirudi, kwa sababu ameoa mke mwingine, mimi ameniacha. Sasa talaka yangu hataki kunipa wala kuja kulala zamu, haji kulala. Sasa nifanye nini mimi? Ukimwambia bwana ima ukae naye au mwache, hataki. La huwa yuriduha wala yuridu rahmatallahi tanzilu alaiha. Ina maana kumtaka huyu mume yule mwanamke hamtaki na hataki rehema za Mungu zimshukie. Maana yake yeye hamtaki na hataki aje mtu mwingine amchukue amuoe, hataki. Anaona mtalaka mke wangu atakuwa kaolewa na mume mwingine, haiwezekani. Nini sasa unachotaka? Usimtese mtoto wa watu. Kama unamtaka kaa naye kwa wema, humtaki muache akapate kuolewa na mtu mwingine naye. Lakini anasema zauji al-ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu. Mwingine akasema, yule wa mwisho alisema zauji Abu Zar'a. Wama Abu Zar'a, anasema mimi mume wangu Abu Zar'a Kuna nini huko kwa Abu Zar? Nini mazingira yake? Anasema Abu Zar'i huyo anasa bihuliyi udhunayya, kama mnaniona wake wenzangu, wanawake wenzangu, nimepambika, masikio yana kila aina ya mapambo, vidole vyangu vimepambika, sura yangu imepambika, mimi nimependeza. Aliyenipendezesha, aliyenipamba ni mume wangu Abu Zar'i. Anasa bihuliyi udhunayya. Kisha kasemaje? Wa malaa shahmi adudayya, kama mnaniona nilivyojaja, mimi sijakonda. Manake anawaambia hali yangu, tizameni hali yangu, urembo na mandhari yangu, nakula vizuri, yeye ndo anayonilisha hivi. Anazungumza mbele ya wanawake wenzake, na hili haina maana kwamba wanawake wawe wanaitana kikundi alafu wanaanza kusema siri za nyumbani kwao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake kusema siri zile za ndani, aibu. Maana wanaweza kukaa kundi kuanza kujadili, mume wangu mie usiku tunalala hivi, tunalala vile, tunafanya hivi. Mtume anasema asharra nnasi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdhi ila almar'a au almar'atu tufdhi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Mtu mwenye daraja mbaya siku ya Kiyama ni mwanamume mwenye kumwingilia mwanamke au mwanamke aliyeingiliana na mwanamume, kisha wanaondoka wanaenda kutoa siri hizo huko, huyo mashariki huyo magharibi, anakwenda kueleza vipi anavyolala nyumbani kwake. Hiyo ni haramu. Tena mara nyingine mwanamke anawaeleza watu wengine, wanawake ambao hata mume hana, anamueleza mi huwa navaa nguo hizi, mi huwa navaa nguo zile, mi huwa ananikamata hivi, mi... Tena wale wanawake wengine wafanye nini? Ina maana ndio unawaambia wamtafute mume wako. Na wengine sisi wanaume pia, sio wanawake, sisi tunakaa maskani tunaanza kuzungumza, mke wangu mimi hivi, mke wangu mimi vile, anavaa nguo zile, anavaa nguo hizi, inakuwa vile, inakuwa hatimaye inakuwa ulimwengu umechafuka. Haya sio katika tabia za Kiislamu. Lakini hawa wanazungumza akhlaqi ambazo zinaweza kusababisha nyumba ikawa janna katika hii dunia. Anasema Abu Zar'i, anasa bihuliyi udhunayya wa malaa biadudi malaa bishahmi adudayya, kisha mwisho anasema wabajahani fabajahat nafsi, amenifurahisha, amenipa saada, amenipa utulivu. Utulivu ndicho kitu kinachoifanya nyumba inapata kutulia na kuchukua sifa ya pepo. Naam, kivipi ndugu yangu Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu mithalin katika hayo. Nyumba yake namna ilivyokuwa ina utulivu, mpaka wanasema Bibi Aisha, kana yukallimuna wa nukallimuhu yudhikuna nudhikuhu hashan bashan fi baiti. Mtume nyumbani kwake akisema na sisi, sisi tukisema naye. Na ushahidi ni hii hadithi anatoa Bibi Aisha, na Mtume kakaa anasikiliza. Ni wangapi katika sisi tunakaa na wake zetu wanazungumza hadithi, wanazungumza mambo, sisi tunakaa tunawasikiliza. Kuna watu hata ile kumpa fursa mke wake ya kuchangia kitu hampi. Kwani wewe unaweza kusema nini mbele yangu wewe? Wewe una ulimi wa kusema, wewe una kitu cha kuchangia wewe? Wewe kazi yako kukaa kule tu ukakoroga koroga maandazi na maharagu, unasema nini kwangu mimi? Kaa huko. Akiingia nyumbani na malaptop yake na makompyuta yake, anatoka nayo huko ofisini, akirudi bado anayo, anakaa. Mke hana nafasi katika maisha yake. Hiyo nyumba ni jahim, sio janna. Na akija kidogo akimgusa, sitaki upuzi hapa, mimi nina kazi, assignment huko huko. Vitoto vikikaribia, aniondoleeni hapa shida hizi, hawa watoto hawa hivi vijini au vijana hivi, hataki hata kusikia zogo. Pepo sio tena ile nyumba, ile nyumba ni jahannam, ni jahim. Sasa miongoni mwa vitu vinaleta furaha ni watu kupeana nafasi ya kusikilizana, kubadilishana mawazo, tabasum katika nyumba. Ukisema na mwenzako tabasamu uso. Mtume anasema wal kalimatu tayyiba, neno zuri, hata utani kidogo, mzaha nyumbani baina ya ahli na mtu, ndio utengeze nyumba yako ya janna. Unamtania, najiepushe na utani muovu, utani mbaya. Utani mbaya vipi? Anasema yupo mmoja alimwambia mke wake, mke wangu, Lau dakhala alharami, kama ataingia jambazi katika nyumba yetu hapa, huo unene ulonao ukimkalia tu jambazi anakufa. Mke wake akamwambia nataka talaka. Maana mkewe alikuwa mnene. Sasa kama na maumbile manene, usianze kumchukua mzaha wengine haufai. Tafuta mzaha mwingine, sio katika maumbile au nini, na mwenyewe pengine anachukia. Anamwambia hapa akiingia mwizi hatuna haja ya silaha, wewe ndo silaha. Ukimkalia na suffocate anakufa. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaharibu nyumba, na hiyo nyumba haitakuwa tena janna, itakuwa jahim, kwa sababu tena umeondoa ile confidence, amani katika moyo wake, roho yake, atakuwa tena anajihisia sio mtu. Kwa hiyo utani wako uchunge, usije ukamjeruhi katika baadhi ya mambo. Angalia vitu vingine vizuri vizuri. Mmoja aliulizwa na mkewe, mkewe kavaa nguo nzuri, akamuuliza, mume wangu unanionaje nilivyopendeza? Akasema kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama nyani juu ya mti. Mke akasema subhanallah, nataka talaka. Maneno tu madogo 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 madogo, lakini sio madogo, ni makubwa, yanaharibu nyumba. Nyumba inaangalia inaripuka, inakuwa jahannam badala ya kuwa. Lakini je, angesema yule mke wangu, nimekuona kama malaika na unakuona zaidi ya malaika, naona kama mwezi. Mke wangu nakuona ajmalu mraa ala wajhi tarikh, sijawahi. Wewe utakuwa umekosa nini? Tengeza mazingira ya uzuri wa nyumba. Kwa hiyo vitu hivyo alivyovitaja Mtume kama vinaleta saada, almar'atu saliha katika hadithi, almar'atu saliha, mwanamke bora au mwanamume bora. Kwa hiyo ukijua, ukae ukijua kwamba unakwenda kutengeza nyumba yako, lakini kwa hakika huendi kutengeza nyumba, unaenda kutengeza pepo yako ya dunia ambayo hapa ulimwenguni itakuwa umepata sakan. So Bibi Hawa alipoumbwa katika ubavu wa Nabii Adam baba yetu alayhi salam, alimuuliza man anti, we nani? Akamwambia Hawa, amwambia imraa. Masmuki, masmu malaika Musa, jina lake, akamwambia Hawa. Limadha Hawa? Lianna khuliqat min shay'in hayy. Limadha khuliqat? Kwa nini ameumbwa huyu? Ni wangu mimi, litaskuna ilayya, nipe utulivu, nipate utulivu kwake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Kumbe wameumbwa hawa wanawake kwetu tupate utulivu, na sisi tumeumbwa kwao ili wao wapate utulivu, tutengeze furaha katika hii dunia. Ndio maana Mungu akaleta tashbihun jamilun katika suala la wake zetu, akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni mavazi yao na wao ni mavazi yenu. Ulama wakasema mavazi yana sifa tatu nzuri. Sifa ya kwanza, vazi linakustiri, kwa maana ukiwa na mke anakustiri au ukiwa na mume anakustiri. Vazi linakufanya unapendeza, unakuwa mzuri. Alokuwa hana mke hajapendeza, na alokuwa hana mume vile vile hajapendeza. Ili upendeze uwe na mke. Na vile vile vazi linakupa dafa, linakupa joto, ule ujoto joto wa baridi, ivaa nguo unaona raha, sababu inakukinga baridi. Na mke vile vile na mume vile vile. Na mizaha kama hiyo inatakiwa na Mwenyezi Mungu namna anavyotupa tashbihi, shay'un ajib. Kwa hiyo ikiwa nyumba itakuwa na imraa au zawju salih, hiyo nyumba itakuwa ni janna hapa duniani. Ndugu zangu, katika kila siku ambayo tutakuwa tunaendelea na mada hii, tutatoa solution kidogo kidogo kwa baadhi ya nyumba zilizoanza kutaka kuharibika, kwa sababu ninafahamu kwamba zipo baadhi ya nyumba au shaka antanhar, ziko karibu kuanguka. Na nyumba ikitaka kuanguka, sio ile nyumba tu, jamii nzima itaanguka. Kulikuwa na nyumba huko wakati wa Mtume ilitaka kuanguka, mbingu ilitetemeka kwa nyumba ile ya Muislamu tu, Aus ibn Samit na Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba, nyumba yao tena wao ni watu wazima. Mume alimtaka mkewe kwa starehe, mke akamwambia mimi niko katika udhu, nisubiri mpaka nianze kukonteni, ni maintain udhu wangu nifanye ibada, baadaye tutakuja tutaongea. Mume akashindwa kuwa na subra, aka maneno mabaya, Akasema kuanzia leo mimi nakuita wewe, unaanza kuniambia hivi na vile, anti alayya ka dhahri ummi, wewe mgongo wako ni kama wa mamangu, yani kama mimi nitalala na wewe tena ni kama kulala na mamangu. Na sisi tunasema katika ulimwengu wetu wa leo, oh, aliposema yale mwanamke, mimi kurudi tena katika himaya ya huyu bwana itakuwa haiwezekani. Ikaona bora aende kwa Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, inna Aus ibn Samit tazawwajani ana shabatun marghubun fiyya, huyu mume wangu alinioa mimi mwari msichana mzuri, akanipenda mimi nimempenda, tumeoana, tumeishi vizuri. Falamma khalas, ilipokuwa umri tupa, tumbo langu limeshatoa, dhaufa batni khalat sinni, na kila kitu kimepita, meno zoka, ngozi imeanza kukunjana. Qala anti alayya ka dhahri ummi, ameniambia hivyo ya Rasulullah. Wa inna li minhu aulad, inna li minhu auladan, mimi nina watoto tumezaa mimi na yeye. Indamamtuhum ilayhi ja'u, indamamtuhum ilayhi da'u, wa indamamtuhum ilayya ja'u, watoto hao kama tuna, kwa sababu ya neno alolisema, akiwachukua yeye watoto hawatopata malezi, na kwa mimi watoto watakufa njaa, atakuwa yeye hawezi mia. Sasa je, ngele kitakachotengeneza tatizo lililojitokeza ya Rasulullah, ya ma araki illa waqad harumti alai, tukiona wewe umeshakuwa haramu, sababu mtu hawezi kumfanyia mama yake yale anafanyia mke wake. Nimesema hata busu, kuna aina ya busu, busu mama, na kuna busu la kumbusu mke. Huwezi kumfanyia kile unachotaka, tarafata aini, hata mawazo hata unamfikiria mamake mabaya, huyo tayari kishaondoka katika mipaka ya ubinadamu. Ni mama yako, vipi tena umshabiki wako? Haramu, ishakuwa haramu kwake. Talaka hiyo itakuwa au iwe ni firaq. Na katika jahilia ilikuwa ni talak moja kwa moja. Pale Rasulullah akamwambia la illa waqad harumti alayhi, mimi na wewe umeshakuwa haram tena kwenda huko. Ya Rasulullah, njia yoyote mimi na mume wangu, mimi namhitaji bado, na kule mume tayari vile vile hasira zilikuwa zimeshakuwa. Sasa anamwambia mke wake basi alikwisha, basi kama hivi hivi tunavyoishi sisi, namtwanga mkewe talaka tatu, namwambia taliqun taliq. Baadaye anakwenda kwa shekhe, na ilikuwa hasira tumie, namtaka mke wangu. Sasa talaka tatu au umeshaacha na vipi? Ah, bwana na shekhe atakayempa ni yule atambia, talaka itakuwa moja tu. Kweli katika sheria ipo talaka moja tatu, talaka tatu moja, lakini shekhe wake mzuri atakuwa yule anampa fatwa kwamba rudi kwa mke wako. Atasema wallahi sijaona shekhe mzuri kama huyu, arudishiwa mke wake. Lakini usichezee talaka mambo haya, na wengine wanaenda kulewa wanarudi talaka. Unacheza na talaka. Thamani kubwa ndoa yako ukiiweka katika mikono yako, heshimu. Mtume SAW salam alipomwambia vile, ila Allahi ashku hajati, kwa Mwenyezi Mungu haja yangu, kama kwako ya Rasulullah nimekwisha kupata maamuzi kwamba mimi siwezi kurudi, basi na sasa pengine Mungu atateremsha maneno solution. Pale Bibi Aisha anasema wallahi alisema maneno na Mtume siku ya mimi, lakini Mwenyezi Mungu sikia maneno yake akasema, qad samia Allahu qawla allati tudiluka fi zawjiha taki ila Allah wallahu yasma'u taharakum inna Allaha sami'un basir. Hakika Mwenyezi Mungu, ulama lugha wanasema qad idha jaa ba'dahu fi'lun mudari' yufid taqlil wa idha jaa ba'dahu fi'lun madhi kana bima'na tahqiq. Kija qad mbele kiwa na fi'lun madhi, kitendo kilichopita, maana yake hakika. Ikija fi'l madhi, ikija maana yake mara moja qad taqlil. Qad yasduqu, muongo mara nyingine anasema kweli lakini sio tabia yake. Muongo sema kweli, qad yasduqu alkadhub au alkadhib. Muongo mara nyingine husema moja moja, lakini muongo masaa 24. Lakini qad ikija fi'lu madhi, maana yake hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli anayekujadili kuhusu mumewe na anashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amesikia na mtuma Jibril neno haya anamwambia Mtume. Katoka kwa sababu nyumba ilitaka kuanguka. Utakiwi katika nyumba hii, hii ni katika mtu akae kwa furaha na mumewe, wazee, watoto wao. Basi solution, huyo mtu anatakiwa aache mtumwa hur Nataka kurudi tena katika maisha yake. Naam, akaitwa Usnusab, atiq raqaba, mwache mtumwa huru. La ajidu ya Rasulullah, sina mtumwa nyumbani, sisi wenyewe ni maskini, huyo mtumwa tutampata vipi? Faman lam yajid, Qur'ani kaja, kama mtu hana mtumwa, fasiyamu shahri tabi'an, afunge miezi miwili fuatana bila kuacha hata siku moja, tosha hata siku moja, miezi miwili mfululizo. Akaambiwa mtumwa huyo, funga miezi miwili yenye kufuatana, hamjaingilia, msigusane, msiane mpaka ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Wallahi mie mwenyewe siwezi kufunga, hali yangu hii nitafungaje? Nitakufa njiani. La astati ya razi. Oh. Ikazidi kawaambiaje? Man lam yastama, mtu hakuweza it'amu 60 miskini, alishe maskini. Kaambia alishe maskini 60. Akafikiria akasema, Rasul, ma fil madinati ashaddu faqran min baiti, hapa Madina yote masikini, basi mimi ndo mheshimiwa wao, nyumba yangu ndo namba moja inaongoza katika, alafu nikalishe maskini si mimi mwenyewe. Rasulu akacheka, akaona ibalai watu wengine, na kaingia nyumbani kwake kachukua tende, akamwambia Rasulullah, mimi mwenyewe nazitafuta hizi nile wangu, alafu nikalisha kula mwenyewe. Kama ni haya, akaya aseme astaghfirullah, amuombe Mungu, Mungu atamsamehe. Kwa kila solution kwake yeye kubwa. Nyumba hiyo ilitaka kuanguka. Ya Rabbi, tupe uwezo wa kumaintain nyumba zetu. Nyumba zetu nyingine zimeshaanza kupoka, zimeshaanza kuvunjika, zina nyufa. Insha Allah Mungu atatupa taufiki ya kuweza kuzirenovate nyumba hizo zipate kusimama katika mashina yake. Walilhadithi baqiya, insha Allah kesho tutaendelea na jannati fi dunya baiti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم استغفروه يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا ديننا وعصمة أمرنا، دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي لنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم والعفو منكم.